Code zinafunguka.
Kama kawaida, ndugu yenu mpendwa, rafiki yenu wa kipindi chake cha Code Zimefunguka amewasili tena mahali hapa, na siku nyingine tena. Yani najisikia raha, najisikia furaha, najisikia amani ndani ya moyo wangu, kwa kuwa kile ninachokizungumza ndicho asili ya kila mwanadamu. Ukitoka katika nje ya asili, basi wewe umepotea siku zote. Nilitamani sana kuambieni kwamba kinachofanya maisha akifundishiki, ila maisha yenyewe ni wewe. Na ukiangalia maisha kiundani zaidi ni Mungu mwenyewe, kwa sababu Mungu ameyathibitisha maisha kwa kupitia wewe unachokifanya, na usipofanya utakuwa umemkosea Mwenyezi Mungu. Mungu ametengeneza mikono. Kwa hiyo alitengeneza mikono kwa sababu yake yeye, sio kwa sababu yako wewe. Sawa? Mungu alitengeneza tumbo. Alitengeneza tumbo kwa sio kwa sababu yako wewe, alitengeneza kwa sababu yake yeye. Alitengeneza hii pua sio kwa sababu yako wewe, alitengeneza kwa sababu yake yeye. Alitengeneza haya macho, alitengeneza kwa sababu yake yeye, sio wewe. Hivi vyote unavyoviona vilivyokuwa kwenye mwili wako sio wewe, sio wewe. Sasa jitafute wewe, uko wapi? Ndio utajua maana sasa ya Mungu halisi. Yaani hivi vyote unavyoviona sio wewe. Sasa wewe uko wapi? Sisi tumejiziuka. Yaani sisi tunang'ang'ania kuwepo wakati hatupo. Waafrika tunang'ang'ania kuwepo wakati hatupo. Kinachofunction huu mwili sawa sawa na roboti, wamemtengeneza tayari, wamemweka ile mashine. Akifanya upuuzi tu tunaizima ile mashine. Roboti yuko wapi hapo? Roboti ni yule yule aliyemtengeneza mtu yule, ndio yeye roboti. Ila nyinyi mnamuita yule kiumbe yule roboti. Aliyemtengeneza yule roboti ndio yeye roboti, kwa sababu anajua mfumo mzima wa yule na mwenendo wa kumwendesha yule anajua. Kwa hiyo yeye ndio mwenye mfumo mzima. Kwa hiyo siku ya kumzima yule anamzima tu muda wote popote pale. Ah, huyu jeuri, ngoja tunamzima hapa. Afanye kazi tena. Kwa hiyo ujiulize wewe, sasa wewe uko wapi? Unajing'ang'ania kwamba mimi, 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 wewe uko wapi? Kama hivi vyote vimefanywa na yeye, wewe uko wapi? Nimetoa mfano mzuri sana kwa sababu hapo ndo utakapojiuliza kwamba mimi nahangaika na nini kama nimeumbwa na yeye mwenyewe aliyetaka kuniumba. Kile ninachofanya kipo kwa ajili yake yeye, sio kwa ajili yangu mimi. Huu mwili mimi sina, yani sina chochote hapa. Siku nikiamua kuzimwa hapa, mimi nazimwa, napoteana kabisa, tena naenda kufukiwa huko, nimeoza. Sasa je, kwa nini kile unachofanya wewe uambiwe ni dhambi? Unafanya kwa mataka yako wewe au kwa ajili ya aliyekuumba? Maanake anayeongoza njia yako wewe ni yeye aliyekuumba. Anayeongoza ufahamu wako wewe ni yeye aliyekuumba. Kwa hiyo ufahamu saizi umebadilika, haupo kwenye control ya aliyekuumba. Hey, jamani, sisi tuamke jamani. Tuamke. Tuamke. Yaani vile alivyokufanya wewe yeye ndivyo wewe ulivyokuwepo. Hivi kuna mtu anaijua tamaa inakotokea? Wanakukataza usitamani, wanajua tamaa inakotokea? Kuna mtu ameijua chimbuchimbu ya tamaa inakotokea? Tuache uongo. Unazuiaje kitu alichokitengeneza mwenzako kwa nafasi yake? Wewe unaweza kukizuia, unakizuiaje?
Usitamani. Nani amekudanganya wewe usitamani? Acha uone kama hutatamani, kwa sababu imetengenezwa automatically, ipo tu, kwa sababu sio wewe, inaongozwa na yeye mwenyewe aliyeitengeneza, aliiweka kwa mfumo wake yeye. Basi kataa, usitoe pumzi, bana pumzi hiyo. Kama unataka kuizuia tamaa, ibane pumzi pia uone kama wewe hukupoteza. Aliyeitengeneza hii pumzi ndio yeye inafanya kwa mfumo wake yeye. Siku akiamua kuitoa hii, we haupo. Kwa kila kitu kimetengenezwa kwa mfumo wake yeye. Leo usitamani. Wewe pasipo tamaa wewe umekufa. Hao wanatudanganya sisi. Pasipo tamaa wewe umekufa. Kila mtu alichoumbiwa ndani yake ndicho kinachofanya kazi ndani yake. Nani aliujua huu ni udanganyifu? Kilichoumbwa ndani yako ndicho kidanganyifu, kipo. Wewe umejuaje kama utakufa? Kwa sababu umeumbiwa kifo, kipo ndani yako. Je, unakiendesha wewe hicho kifo? Si kinaendeshwa na yeye mwenyewe.
Code zinafunguka.
Tuamke katika fikra. Kila kinachofanya kimewezeshwa na yeye mwenyewe, sio na mimi. Mimi sipo, ila mimi najilazimisha kuwepo. Muda ukifikia wa kuuma njaa, hata kuizuia wewe huwezi. Ndugu yangu, kuna mtu anaweza kuizuia njaa? Haiwezekani. Sasa je, kwa nini usemee njaa ni mbaya kwako kipindi imetengenezwa katika mfumo wake? Hey. Sawa, na leo unataka kuuzuia mwezi usiandame, utaweza? Hey. Jua lisichomoze asubuhi, utaweza? Sisi Waafrika jamani, tuamke jamani, tuamke. Yaani mimi ninacholaumu kuto kuamka, si walaumu wazungu wabaya. Wazungu wazuri sana, kwa sababu sisi wametufanya wajinga na tumekubali kuwa wajinga. Mimi mwenzenu sijafika hata chuo kikuu huko ninayezungumza vitu hivi ni darasa la 7 tu, wala hata form 4 sijui, ila sikukubali kuitwa mjinga. Kwa sababu gani niitwe mjinga? Je, alichokifanya aliyeniumba ni kijinga? Ndio sisi tumekubali kwamba aliyetuumba sisi ni mjinga basi, kwa sababu tumekubali kuitwa wajinga. Hivi unawaza yeye ana upendeleo sana? Hapana, yeye hana upendeleo. Sisi tulichodhoofishwa ndani yetu tumedhoofishwa. Tunapewa matabaka ya nje baada ya kupewa tabaka la ndani. Ukweli ni ndani kusikoonekana, ndio ukweli. Jamani, ili wazo ni la mtu la kutengeneza Biblia. Tena wazo hili lilitoka kwa Waebrania ambao wao wazo lao wa kwanza kutengeneza alfabeti. Unaona sasa? Na wakaiamini ile alfabeti. Nani anajua kama ile ni alfabeti? Kwa sababu wao walichokitengeneza walikiamini kwamba hiki ni alfabeti. Nani aliwaambia ile ni alfabeti? Haya, kwa mfano hii, nani aliyemwambia huyu mtu aliyetengeneza hii simu iitwe simu? Eti nani aliyetengeneza hii simu amwambia mtu eti hiyo iitwe simu? Nani? Ameiamini yeye kuiita simu. Na hii waliiamini wao kuiita Biblia, Bible. Kuna Holy Bible, kuna nini Bible. Kwa hiyo hii waliiamini wao.
Je, wewe Mwafrika kipi ulichokitengeneza wewe na ukakiamini kukiita na kikaenda?
Code zinafunguka.
Tunaishi kwenye uongo na sisi tumekubali kuwa waongo. Ndio maana tunaishi sana kwenye matumaini kushinda matarajio. Sitaki ifikie siku sisi tubaki pale pale. Natamani ifikie siku sisi twende mbele zaidi ya hapo. Ngozi hii ndiyo yenye nguvu. Sisi tukisugua hivi tunaita uchafu, lakini ile inaitwa melanin, ambayo ndio nguvu kuu ya kuzuia mionzi ya jua isikuumize. Lakini sisi tumedanganywa ule ni uchafu. Umeona? Kwa hiyo nguvu kuu ya melanin ni kuzuia mionzi ya jua. Kwa hiyo ukitaka kuishi vizuri katika jamii hii, lazima ujue namna ya kujua kutafiti baadhi ya vitu. Tutoke kwenye uongo, tuingie kwenye ukweli. Sisi ndio wenyewe wenye nguvu. Wenzetu wale wakikaa kwenye jua nusu saa, wameiva. Sisi tumebarikiwa, kutwa nzima tunakaa kwenye jua hatuivi. Umeona sasa utofauti huu? Ukijijua wewe, yani ukijijua wewe ni nani, la. Mimi hata nikae kwenye jua mimi siteseki. Ngoja mwenzangu yule akae kwenye jua nusu saa amepasukana mpaka usoni. Yaani jua tu likiwa kali yule hafai kukaa juani. Je, mimi nimebaguliwa? Mimi ndo nimepewa vitu muhimu ambavyo mimi ndo nilitakiwa niishi kwenye ulimwengu huu, kwa sababu mimi ndo mwenye ulimwengu huu. Mpaka nimepewa kinga jua. Yule mwenzangu hajapata kinga jua. Hey. Yeye hatakiwi kuishi huku kwa sababu sisi kila siku jua linachomoza. Mwenyezi Mungu alipoona kwamba huyu ndo anayestahili kuishi sehemu hii, amenipa na kinga jua lisiniumize. Umeona sasa? Yule hastahili kuishi katika ulimwengu huu, yeye amefika kutudhoofisha sisi wenye ulimwengu huu. Inawezekana yule ni kiumbe cha ajabu, ila sisi tumejisahau. Sisi ndo tunastahili kuishi katika ulimwengu huu. Yeye jua linamwasili, mimi jua haliniasili. Nani anayestahili kuishi katika ulimwengu huu sasa? Tumepotea sisi. Sisi ndo wa kwetu huu ulimwengu, ambapo hapa tunapoishi jua linachomoza. Tumepewa na kinga jua. Hata nikae masaa kadhaa kwenye jua siumii na chochote. Mwenzangu yule akikaa kwenye jua nusu saa ameharibika jamani, ameharibika. Mpaka unamuona huruma, akikaa kutwa nzima atakuta mistari tu mijichana chana. Alafu unamkuta mwanadada na akili yake naye anaitafuta ngozi kama ile ambayo haina kinga jua. Akikaa kwenye jua ameiva mwekundu. Akili, tuamke katika fikra. Vyote vinavyofanyika katika huu mwili ni yeye peke yake ndo mwenye uwezo. Aliyeniumba mimi peke yake, mwingine hawezi chochote. Kwa hiyo chochote ninachokifanya mimi, kinachotoka ndani yangu ni asili ya Mungu mwenyewe. Yeye aliyeniumba mimi. Maana natumiaga sana yeye aliyeniumba mimi, kwa sababu hata hili jina Mungu wametuletea hao wenzetu. Yeye aliyetengeneza huu mwili ndio asili pure ya yeye mwenyewe. Kwa hiyo chochote ninachofanya mimi kipo kwa ajili ya yeye. Siwezi kufanya nje ya yeye. Mimi naongozwa na yeye. Najua mimi mapigo ya moyo yanapoenda huko nilitengeneza mimi? Ametengeneza yeye. Mimi kumtamani mwanamke sio mimi, nimetengenezwa hivi. Ah, huyu mwanamke mzuri sana, huyu mwanamke mzuri sana. Hata nikaoa 10, nimetengenezwa hivyo. Ila kutokana na ufikra potofu ndio wale wametuwekea mipaka, uwe na mwanamke mmoja. Shenzi. Ule ni ujinga. Ni maamuzi yako kuwa na mwanamke mmoja au kuwa na wanawake wengi, ni maamuzi yako wewe.
Namna ya wewe utakapochagua. Una nguvu na uwezo. Oa. Kwa sababu wewe umetengenezewa sio mke mmoja. Haujatengenezewa hivyo. Nendeni duniani mkazaliane. Sio kwa mke mmoja. Nendeni duniani mkazaliane. Maana yake nini? Wenyewe wanaandika afu wenyewe wanakiuka tena sheria zao. Hao wametuandikia sisi kwa sababu ya upofu wetu. Wametuchanganya changanya sana kwenye hiki kitabu. Potosha kabisa. Asili ya Mungu ndiyo iliyokuwa kwangu mimi. Hata hiki ninachokiongea ni asili ya Mungu mwenyewe, sio mimi. Mimi nina uwezo gani? Nina kitu gani mimi cha kuhifadhi hivi vitu vyote ninavyoviongea? Asili ya Mungu mwenyewe iliyokuwa ndani yangu ndiyo inayofanya hivyo. Kwa nini naweza kutofautisha vitu? Kwa sababu asili ya Mungu mwenyewe ndiyo inayonifanya nitofautishe hii hali.
Code zinafunguka.
Mfumo mzima uliotengenezwa ndani yangu upo kwa ajili ya yeye aliyeniumba. Kwa hiyo ninachokifanya mimi kwa ajili ya yeye aliyeniumba. Pesa ni ya watu. Mungu hakuumba pesa, hakumuumbia mtu pesa. Mungu alichomuumbia mtu uhai na uzima wa milele. Pesa imeumbwa kwa ajili ya kunidhoofisha fikra na akili yangu. Anza kujithamini wewe, uone kama pesa haitakutafuta. Pesa haitafutwi, inakutafuta yenyewe. Kwamba huyu mtu yuko wapi? Huyu mtu mbona anajithamini, yuko wapi? Yuko wapi? Kila utakachofanya kinaenda tu. Unatasema, oh, huyu jamani Freemason. Hakuna cha Freemasons, bali wewe mwenyewe. Na wamekuzoofisha wewe kukutengenezea makundi kama hayo. Yote ya kukuangusha wewe. Freemasons ni nini? Hakuna mtu anayeitwa Freemason. Hayupo hapa duniani. Wewe unachokitafuta ni uongo mtupu. Freemasons mwenyewe ni wewe. Wewe ndio unayetakiwa kujenga kwa uhuru wako wewe. Ndani yako ndo kuna uhuru. Mungu amekupa uhuru. Fanya chochote. Wewe ndo mjenzi huru. Wewe unamtafuta ujenzi huru nani? Ndio upofu tunaopewa huo. Freemasons, wewe ndo mjenzi huru, sio mwingine. Tafuta wewe ujenzi wako huru. Ila wenzako wamekuangusha wewe, wanakuambia kuna kikundi kinaitwa Freemasons. Anayetakiwa kujenga kwa uhuru wake ni wewe. Fanya chochote kwa uhuru wako, Mungu amekupa. Ila sisi tunazoofishwa kifikra, tunaambiwa kuna kikundi kinaitwa Freemasons, wakati Freemasons mwenyewe ni wewe. Inayetakiwa ujenge kwa uhuru wako wewe mwenyewe. Fanya kwa uhuru wako wewe. Chochote unachofanya kwa uhuru wako ni uhuru wa kwako wewe, kwa aliyekuumba wewe, amekupa uhuru. Tuamke, tusiwe tegemezi jamani. Tuamke sasa jamani. Mimi nawapenda, nawapenda. Leo hii nipo, kesho sitakuwepo. Mtatafuta sana haya maneno ninayozungumza mimi, hamtayapata. Nguvu ya neno iko kwa kila mtu, na iwe nuru ipo kwa kila mtu. Ukiamuru we utaweza tu. Ndio maana hata Kristo mwenyewe alisema, ukiwa na imani kama punje ya haradali, ukiuamuru mlima ng'oka na utang'oka. Sio imani. Imani na matumaini vitu viwili tofauti. Imani ndiyo matarajio, matumaini sio matarajio. Amka na kuamsha wewe uliolala. Kinachofanya katika mwili wako, jua hali halisi ya Mungu mwenyewe. Hakuna hata kimoja unachotoka nje ya Mungu mwenyewe, kwa sababu wewe umetengenezewa muundo, namna ya kwenda. Sasa wewe unataka kufananisha kwamba kuishi ni nani? Unataka kujua wewe kuishi, wewe unakujua maana ya kuishi. Kama unakufa, unajua siku yako wewe ya mwisho ya kufa? Ulijua siku yako ya kuzaliwa wewe? Si umefika kuambiwa watu ulizaliwa tarehe fulani?
Tuamke, sisi ndio wenye nguvu, sisi ndio wenye kila kitu. Ulimwengu huu ni wa kwetu, sisi ndio wajenzi huru, tujenge kwa uhuru wetu. Jamani, mimi ni yule yule wenu Nayungi. Karibuni sana katika kipindi changu cha Kodi Zinafunguka, na nadhani mnaona vinavyofunguka sasa. Nimeacha hivi sasa pembeni kwanza, na wafungueni sasa. Karibuni sana, asanteni.
Subscribe, comment, like na kushare Watema Madini TV.